Jama, kingine cha mwisho nisahau kuwashukuru watu wote, hasa hawa wenzangu wa Langa. Mmeona wengi nasema Haji Manara huyo, hapana, Abdul Muhammad, mjumbe wa bodi ya mwenyewe hata kutajwa ya CRDB, sio mie. Mie naita ubwabwa tu hapo. Sawa. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunyamazeni, hasa wakina mama huku tumetulia, lakini wakina mama mnatuangusha sana. Nadhani kwa sababu mnafanya kazi ya kugawa baraka. Tafadhalini igaweni kimya kimya, na inakuja amri kutoka kwa Sheikh Uweso mwenyewe, anasema msigawe chochote mpaka tumalize, na bora tuisikie sauti yake. Sheikh Uweso anasema hivyo, msigawe chochote kwanza mpaka sote tumalize kwa pamoja, tafadhali. Na mimi ananiambia vipi, wanaendelea? Ayo, wameacha. Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu. Waislamu, mawaidha tumeyasikia kutoka kwa mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na ilivyo baada ya kusema yeye hakitakiwi tena kisemwe kitu, hasa kwa nafasi yangu. Sheikh yeye amekuja, ametoka safari na alinipigia simu, mimi nilikuwa niko Mbezi Beach Tangi Bovu. Uko wapi? Nikamwambia sisi madarueshi tumekwenda harusini, tumeenda kuozesha. Anaambia mimi naingia nyumbani kiasi na kwenda kubadilisha joho na kwenda kwa Sheikh Uweso. Tangulia na umwambie kwamba mimi nikifika tabarukan tu, nimechoka, natoka safari kwenye msiba wa shangazi yangu, nitakuwepo hapo si zaidi ya dakika 20, 25, aniridhie kisha niondoke, kwa sababu saa 11 natakiwa airport, anakwenda Zanzibar, nikishamaliza kuzika anakwenda Arusha. Kwa hiyo ndio ruti ya mzee. Na alhamdulillah nilipofika tu nikaifikishia salamu hizo, na ikatokea wakati wake akasema maneno ni yale. Na alhamdulillah ndugu yangu Ustadh Haji Sunday Manara akasimama kunyunyiza vitu vya umuhimu sana, muhimu sana kwa watu waliokaa wakamsikiliza. Amezungumza vitu vimetoka ndani ya mishipa yake ya damu, na ndivyo inavyotakiwa hivi ndivyo inavyotakiwa. Na mimi siku zote ni muumini wa maneno kama haya, Sheikh Juma, siku zote ni muumini wa maneno kama haya. Wakati mwingine si lazima tukazungumza aya na hadithi, kwa sababu tumekwisha zisema sana sana sana. Kilichobaki sisi sasa hivi masikio yetu yashashiba kusikia. Ismaili huko wana Ismaili au waondoke hao. Sisi tuna kazi yetu na wao wana kazi yao. Na mimi mara nyingi sipendi vitu kama hivyo, wanatudharau. Hiyo ni dharau. Kama wana mambo mengine waende wakafanya huko, sio hapa. Na bahati mbaya siku wengine sauti zao nzuri, na sisi tunapenda sauti nzuri. Waache mambo hayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Nilipokuwa nikisema sisi kama Waislamu masikio yetu, ndugu zanguni, niwaambie ukweli, yamekwisha shiba kusikia. Njaa yetu sasa hivi sisi ni kuona tulichokisema. Mimi na udogo wangu huu nimeanza kutoa mawaidha hapa Dar es Salaam 1986. Sheikh wewe unakumbuka?
Hadhara ya kwanza nimeanza kusema msikiti wa Mtoro 1986 wakati wa Sheikh Kasim Juma. Nilikuja likizo, akanipa kitabu Mafahimu Yajibu an Tusahaha cha Said Muhammad Alwi Al-Maliki. Nenda katwalii hapa leo maulidi ya Mtoro, nataka nikusikie uko Tanga unasoma nini. Nikaumeza ule mlango, nikasema. Wakati huo watu wote wapo, wakina Said Abdul Qadir, wakina Sheikh Hashim Haji Abdallah, wakina Sheikh Nurdini, wakina Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule. Nimesema sasa piga hesabu 86 80 mpaka 2025, miaka mingapi? Nasema tu, nasema tu, nasema tu. Sasa tunataka tuone athari ya kile tunachokisema. Sheikh Juma, isiwe ni desturi tu kukaa mbele za watu, yule anasema sana. Zamani tulikuwa tunaweza kusema kwa kuwaridhi Jurumii. Tukisema hatujui kusema vizuri, tunasema nahau. Baada ya nahau kuitumia darasani, tunaitumia maulidini, na swarfa na balagha, mustalahul hadithi. Kumbe kuna maneno tumekwenda tukijifunza mpaka sasa. Sasa mimi binafsi yangu nikisikia maneno kavu kavu kama haya, haya ni maneno jamani, maneno kavu kavu haya, no grease, no lubricant, kwamba tuheshimu mtu kama Sheikh Uwesu, aheshimiwe, aenziwe. Sina haja ya hadithi wala aya, ndio ukweli usiofichika, ndio ukweli usiofichika. Mimi na ndugu yangu Sheikh Kaisar, hebu simama, wenda watu wakujui. Unaona huyu katusomesha Sheikh Uwesu na timu yake Kaisar. Sasa Sheikh Kaisar ana mvi, kishazeeka maskini. Sheikh Uwesu yuko maneno aliyosema ndugu yetu Haji kwamba kafundisha sana Kariakoo hii, sio uongo, kafundisha kweli kweli. Kuna watu Sheikh Uwesu kamfundisha yeye, akamfundisha mwanawe, na akamfundisha mjukuwe, na akamfundisha kitukuu, na wengine wako kule, na wengine wako hapa. Sheikh Uwesu huyu, yani kuna mtu hapa akafundishwa yeye na baba yake na mama yake, na sasa hivi yuko madrasa. Mmoja Haji anakwambia huyo. Sasa mtu huyu Haji kasema tusingojee kaondoka kisha ndo tunajidai. Hamna, uongo. We bwana we, maneno umesema makavu kavu na unakwenda katika udiwani. Tunataka tuone mtaa wa Sheikh Uwesu. Sisemi haya, tuone mtaa wa Sheikh Uwesu. Wasema watu wa mantiki hapa, naona talabatul ilmu wenzangu wengi. Katika moja ya masala 60 ya ilmu ya mantiki, katika ilmu fupi duniani hakuna zaidi ya mantiki, ina masala 60 tu, hakuna 61 wala 60 na nusu, ni masala 60 tu, 60 topic. Moja katika masala ya mantiki kuna kipengele kinasema at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Ndivyo sivyo, wanafunzi wenzangu, tunakijua hicho. Wanasema nature au hali ilivyo duniani, hakuna, yani there is no vacuum. Kuna kitu kizungu kinaitwa vacuum. Ngoja nieleze, mtanisamehe kati kwa dakika. Mnaona hii nini? Chupa ndani kuna nini? Kuna maji. Ukimwaga haya maji, usithubutu ukasema chupa tupu, haitokei.
Kwamba chupa ni tupu. Mutlaka wa kuyamwaga haya maji, kuna kitu kimeingia, japo upepo. Msikitini wakitoka watu wote, usithubutu ukasema msikiti mtupo, basi mafeni yapo. Nimekwenda nimekuta msikiti mtupu, ukuyaona mazulia mle. Wewe akili yako ni watu, sema msikiti hauna watu, lakini swichi zipo, mafeni, saa, mazulia. Ndio atabiatu la takbalu alfaragh, tabia au nature haikubali hakuna, haikubali hakuna. Sasa anasema ikiwa hujaijaza sehemu tupu kwa kilichokuwa chema, mwenzako atakuja kujaza sehemu tupu hiyo hiyo kwa kilichokuwa kiovu. Kama tunavyowaambia watu waambiao musimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, ukitomsifu Mtume maana yake nini? Utamtukana Mtume. At-tabi'atu la taqbalu al-faragh, fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Sasa tusipoweka sisi majina ya kina Shekhe Uweso, tusiwalaumu wale watakao kuja kuweka majina ya babu zao. Inaeleweka? Tatizo langu mimi mwamba. Siku zote jitahidi uweke kitu, usipokiweka wewe. Sasa juzi nilikuwa nawezesha pala, nikamwambia mfano hata mkeo usipompa wewe ice cream atapewa na wenzio. Lete. Mnanielewa vizuri? Fanya fanya hizo ice cream, mpe wewe mchetu wako. Lugha hiyo mnaelewa sana? Mchetuo mpe. Ukijiachia watu watamrembisha koni. At-tabia la takbalu al-faragh. Mimi ni muumini wa maneno haya, ni muumini. Unabaki sasa ukalia. Wakati wetu ni huu. Nakasema neno, mbona wenzetu wanaweka, sisi tushindwe kwa nini? Mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema, ma raaitu aiban min uyubi nasi kanaqsi alqadirina ala tamami, sijaona aibu, hakuna aibu miongoni mwa aibu za watu kuliko kushindwa wawezao juu ya kuweza. Maana Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amemuumba, miongoni mwa sifa kuu za mwanadamu ni kuweza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa anasema, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal, Mungu nakuomba niweke mbali na uvivu na kushindwa, nipe uwezo niweze kufanya. Shekhe, wewe ndio utakuwa huko, sisi tutapiga debe huku chini huku, unakwenda katika udiwani. Na siku zote sisi tukikupa udiwani wewe, ndio Qur'ani inavyosema, mpe wako, mpe wako. Nabii Allah Musa alayhi salam alipotaka msaidizi alisemaje? Waj'alli waziran min ahli, akamention Haruna. Hii mnaelewa aya hizi au mnasoma soma tu Qur'ani kuchungulia? Nijalie waziri min ahli. Nani huyu? Haruna akhi, sio mimi, kwa sababu mimi na yeye tunazungumza lugha moja, changu ninachokitaka anakijua. Maneno haya mimi muumini. Kuna ukisoma tarikhi, kuna kabila linaitwa Taimi, Banu Taimi, Banu wanalisema ili tabia, ili kabila lilikuwa linakushindwa shindwa na kujitia huruma huruma mbele za watu.
Kila wakati ni huruma huruma, ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Anasema wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudu. Allah, mambo yanamalizwa, yanapangwa, watu wanatupangia tuuzeje, tununue vipi, tuoane kwa sampuli gani. Jana tumesikia ndoa nne hapa zimetajwa, nikahu rahti, nikahu mubadala, nikahu suku. Sheikh ametuambia watu wanatupangia, wana mipango sasa hivi huko, watoto wetu wote wawe mashoga. Uongo uongo, wote wallahi. Ni mpango mkakati na mapesa na mabajeti yamepangwa katika kila watoto 10 wa kiume 6 wawe mashoga. Mungu atunusuru. Lakini hapa baadhi wapo nasema wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, mambo yanamalizwa huko ikiwa hao Banu Taim hawapo kule kunapopangwa mambo, lakini wala yustasharuna wa hum shuhudu, lakini hawaulizwi hata wakiwepo pale panapopangwa mambo, hawaulizwi bwana, sisi tunataka kupanga masala ya sukari, tununue bei gani na tuuzeje? Wewe unakuwepo, umependwa sana, ukipewa nafasi Sheikh Uwesu anaambia tutilie fatha, tunataka kupanga mipango. Na ukipewa maiki na wewe unaanza ila hadharati habibina Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam bisiri al-Fatiha, kisha unalala. Watu wanapanga namna vya kuuza nyama, na ukitoka pale unajisifu, Fatiha nimetia mimi mwenyewe. Fatiha nini baba? Sijui kama naeleweka. Naeleweka? La pili, umezungumza kwamba jambo kubwa sana turudi kama tulivyokuwa pamoja, na machozi yakakutoka nikakwambia basi hili halitakiwi kusemewa, hili linatakiwa kufanyiwa dua. Sheikh Juma, chuma kipo hiki. Huyu bwana babangu rais wa Mawa Sheikh Muhammad, siku moja alinialika hauli ya Sheikh Shabani. Bwana alinialika, kaniambia, mwanangu, nakuomba hauli hii usikose na usije peke yako. Akanitajia baadhi ya watu ikiwepo Changwaru. Tukaondoka usiku sisi, tukafika Tanga na tukaenda Mwakizaro, tukahudhuria hauli na tukamwambia sisi tunaomba usiku huu huu tuondoke. Changwaru unaweza kuhadithia hapo usiku. Akatizama juu, akatizama chini, akatuambia fungeni macho, fungeni. Akatutilia fatha. Wallahi nawaambia ile gari nadhani ilikuwa inaendeshwa Said Abdul Qadir Jailani. Changwaru yupo, Sheikh Mziwanda tulikuwa naye, Sheikh Ali Kwera alikuwepo, Sheikh Ali Mturi alikuwepo, na mimi ndio nilikuwa dereva gari ya dada yao wale. Wakati huo sisi hatujamiliki gari hata moja. Hamisi Changwaru na yule, ile gari imekuwa vitimbwi tulivyoviona na mwisho tumefika Msata, ilipofika mambo mazito kidogo na nini, tukafanikiwa. Akatupigia simu, mmevuka hapo? Sisi hatukumwambia chochote, mmevuka. Kwa nikimuona mimi wallahi, tangu siku ile simuoni kama mtu, namuona kama rajulun min rijalillah. Sasa sijui wenzangu huko mnaoishi naye, na inatokea hiyo kathratul mas tudhhibu al-ihsas, kuishi sana na kitu kinakuondoshea ihsas. Msimchezee. Kuna baadhi ya watu sio lazima wakuvulie nguo ndo upate radhi. Mwingine akikuvulia saa tu umekwisha. Mmoja huyo. Mmenielewa? Msio mnacheka. Mimi mwenzenu pia nimepata bahati ya kulelewa na mashehe kabirin an kabirin. Babangu alinitoa mji huu, mimi sikuishi huku, watu wote wanajua. Mimi mgeni mpaka leo Dar es Salaam, lakini alikuwa ananipeleka kwa watu. Nimezoea kuwaona watu na nikimwona mtu najua huyu ndiye Sheikh Muhammad.
Yeye huyu atafanya dua leo, haya ambayo amemliza ndugu yetu, utafanya dua, tuombee turudi katika mahaba, kwa sababu mafanikio ya kila Muislamu jamani ni mahaba, ni mahaba. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu. Ingekuwa mimi nimeandika ile sayaj'alu lahumur rahmanu aljanna, lakini innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, walioamini na wakaishi vyema Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi. Nenda ukaswali uone mapenzi gani. Maanake mkikosa mapenzi, fanyeni mtakapofanya, swalini, fungeni, chezeni dufu, mmefeli, mmefeli, mmefeli. Kwa hiyo kitu cha kwanza, omba mapenzi, upende wenzio na wewe wakupende, unapata kabuli. Ukishapata kabuli, pepo hiyo unapata duniani na akhera. Kwa hiyo umetuambia kitu Sheikh Haji, tupate kupendana, basi hilo linatakiwa lifanyiwe dua na Sheikh Muhammad. Yeye Mwenyezi Mungu ni mujabu da'wa huwa. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.